إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Leo tunaanzia katika mlango wa mwanzo katika kitabu cha Riyaadhu Swaalihiin, Babul Ikhlas. Mlango huu unahusiana na ikhlas, na al-ikhlas kufanya amal kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihdar niyya, na kuihudhurisha nia wakati wa kufanya amal, fi jamii al-a'mali wal aqwal, katika vitendo vyote na katika kauli zote, wal ahwali albarizati wal khafiyya, na katika hali zote zinazodhihiri na zinazojificha. Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la ikhlasi ndiyo jambo la awali sana katika dini yetu, na bila ya ikhlas amal haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mlango huu ndio mlango ambao unawekwa mwanzo kikawaida katika vitabu vya hadithi, kwa sababu ikhlasi inaitangulia amal kabla ya kuanza amal. Kwa hiyo nao wakaitanguliza katika vitabu kabla ya kuanza ujumbe wa kitabu kile uliokusanya mambo mbalimbali, lakini la kwanza kabisa ni jambo la al-ikhlas. Allah turuzuku sote ikhlas katika kila amali yetu na katika kauli tunazozitamka za kheri na katika hali zetu zote tuwe na al-ikhlas. Al-ikhlas, kufanya amal kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tusitie katika nia yetu jambo jengine zaidi ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia na kuihudhurisha nia. Yanaweza yakawa ni mambo ya ada ya kawaida ambayo ndani yake hapaingii jambo la riya, kwa sababu ni mambo ya ada, lakini hugeuzwa kwa kuihudhurisha nia ya kheri, ada ile hugeuzwa ikawa ni ibada. Kwa hiyo pale zaidi panahitajika kuihudhurisha nia ya kwamba mimi nakwenda sokoni sasa hivi nanunua bidhaa hizi vyakula kuipelekea familia yangu kuilisha, na ninafanya hili kwa nia ya kumridhisha Allah, si tu kawaida ya kwamba jukumu la mume amlishe mke, basi ukenda katika hali ya kawaida kawaida bila kutarajia malipo wala kuihudhurisha nia. Kwa hiyo pia kuihudhurisha nia ni jambo muhimu sana, na wengi wetu tunapitwa na ujira wa matendo tunayoyafanya ya kikawaida katika maisha yetu, ambayo lau ingehudhurishwa nia ndani yake pangekuwa na ujira na malipo. Wengi wetu yanatupita malipo hivi. Unakuta mtu anakwenda sokoni ananunua bidhaa za vyakula kuilisha familia yake, anasahau kutia nia pale na kuihudhurisha nia ya kutaka ujira na ihtisabu al-ajr. Anamlisha mke, anailisha familia, ananunua umeme, yale ni katika matumizi ambayo anayatoa kwa ajili ya familia yake. Kwa hiyo kuihudhurisha nia utapelekea mtu apate ujira katika haya matendo ya ada ya kawaida ambayo mwanadamu anayafanya katika maisha yake. Kwa hiyo pana jambo la al-ikhlas ambalo linahitajika zaidi katika jambo la ibada moja kwa moja ambayo mtu huifanya kwamba ni ibada, ili isiingie riaa ndani yake. Kwa hiyo pale atakuwa anapambana na ria. Lakini kuna mambo ya ada ambayo kawaida mtu hafanyi kujionyesha hayo, kwa sababu mara nyingi mtu hujionyesha katika jambo la kiibada ili kuwaonyesha watu kwamba mimi ni mtu wa kuabudu. Lakini kuna mambo ya kawaida ambayo mapambano yako katika hayo mambo sio kuiondoa ria kuileta ikhlas, lakini ni kuondoa ghafla na kuihudhurisha nia. Ghafla ni kule kughafilika kwamba hii ni ibada. Kwa hiyo wanavyuoni rahmatullahi alaihim wanayataja mambo yote mawili.
Al-ikhlas katika amal, lakini na kuihudhurisha nia pia katika mambo ambayo yanaonekanwa ni ya kawaida, lakini kumbe kwa nia njema mambo haya hugeuka yakawa ni ibada. Lakini pawe na ihdharu nia na ihtisabu al-ajr. Sasa hebu tujichunguze sisi Waislamu, ni kheri ngapi zinatupita katika maisha yetu ya kila siku, katika majukumu ya kindoa na mambo yetu ya ada mbalimbali tunayoyafanya bila kuihudhurisha nia. Mtu anakula lakini hapitishi katika moyo wake kwamba nakula kwa lengo hasa kubwa zaidi la kwamba mwili wangu uishi, nipate nguvu, niweze kumwabudu Allah, kwa sababu Allah ameniumba niwepo ati kwa ajili ya kumwabudu, sio nife. Na ndio maana sababu za uhai ukizitafuta kwa nia hiyo ya kwamba mimi natafuta afya, naenda hospitali ili niendelee kuwa na afya yangu, niweze kuishi kumwabudu Allah, kwa sababu kaniumba kanileta ati kwa makusudio kwamba niendelee kuwepo nimwabudu. Basi mtu katika hayo yote analipwa. Lakini je, kaihudhurisha nia? Katarajia malipo? Na unaweza ukakuta kwamba katika masaa 24 ya mwanadamu ayafanyayo katika mambo ya ada ni mengi zaidi kuliko ayafanyayo katika mambo ya ibada. Kwa hiyo katika ibada apambane na riaa, awe na al-ikhlas, na katika mambo ya ada apambane na ghafla, aihudhurishe nia. Kuihudhurisha nia na kutarajia malipo kutampelekea mwanadamu kwenda kukuta ujira mwingi sana akhera. Ndio maana akasema katika matendo yote, katika kauli zote, katika hali za dhahir na zilizojificha. Kwa hiyo kumbe katika matendo yote unaweza ukaihudhurisha nia. Wewe kama ni mwanadamu unaamka mpaka unalala, umeumbwa uwe abdat, mtumwa wa Allah. Kwa hiyo unamtumikia katika zile ibada safi kwa kuhakikisha kwamba unamfanyia yeye peke yake kwa al-ikhlas, na unamtumikia katika mambo ya ada kwamba mimi ya Rabbi ninalisha familia hii kwa sababu wewe umeniamrisha. Kwa hiyo nafanya hivi kwa vile ni amri, si kwa sababu ya kuipenda tu familia yangu. Ni amri yako umeniamrisha nimlishe mke, niwalishe watoto, niwavishe, niwasimamie majukumu yao. Hali kadhalika umeniamrisha ni hifadhi afya yangu, ndo ninakula hivi kwa kupata nguvu ya kukuabudu. Sasa yale mengineyo tunayoyatafuta sisi katika hivi vitu vya ada, labda starehe, kwamba nakula mimi nipate utamu wa chakula hiki, halafu nipate afya, lakini unaisahau kwamba afya hiyo ni kwa ajili ya ibada zaidi kuliko ya kuendelea kuishi na kukidhi matamanio ya uhai. Lau kama mwanadamu haya anayaweka mbele, haya ya kutarajia malipo na kuihudhurisha nia ya kufanya mambo yale ya ada kwa nia ya kumridhisha Mola wake, basi unakuta haya ya akhira anayapata na haya ya dunia tokea hapo ndo yapo. Ukila kwa nia ya kwamba upate afya ya kumwabudu Allah azza wa jalla, si kwamba utamu wa chakula utaukosa tu, utamu uko pale pale. Atakayestarehe na mkewe kwa nia ya kwamba kwa kitendo hichi aje apate watoto wema wa kheri watakaoitumikia dini, basi hiyo starehe ataipata, lakini kubwa zaidi anaenda kupata na ujira. Anafanya kitendo kile kwa nia ya kwamba asiingie kwenye dhambi ya zina, asiingie kwenye katazo la Allah, kwa akafanya taratibu hii ya halali aliyowekewa ili kujilinda na lile lilokuwa la haramu. Katika hilo anajikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndani yake kuna kheri nyingi sana ndani ya kuihudhurisha nia. Allahu jalla wa ala anasema, wama umiru, wala hawajaamrishwa, illa liyabudu Allah, isipokuwa watu wamwabudu Allah, mukhlisina lahu din, wamtakasie dini yake. Allah anataka ifanywe ibada kwa ajili yake peke yake, atakasiwe dini yake. Kuitakasa, kuisafisha nia na dini, maanake isiingie uchafu wa shirki. Na hili neno al-ikhlas linatokana na neno al-khalis. Al-khalis ni neno linatumika katika maziwa safi, hayajachanganywa na maji. Utaambua al-laban al-khalis, maziwa safi kabisa, kwa maana ya kwamba hayana kitu chengine. Kwa hiyo na amali ikiwa safi imefanywa kwa ajili ya Allah, hajakusudiwa mwingine pia katika amali hiyo, basi kitendo hichi cha kuisafisha amali na isije ikachanganyika na uchafu wa shirki na riya, ndio kinaitwa al-ikhlas. Mukhlisina lahu din, wamtakasie Allah dini yake, wamwabudu yeye peke yake, wasimuingize mwingine katika nia ya ibada zao.
Hunafaa, hali ya kuwa waja wameelekea zaidi na kumili na kuelemea upande wa tauhidi, huku wameiacha shirki pembeni. Wameelemea kwenye al-ikhlas, wameiacha riya. Hii ndiyo amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawajaamrishwa ila wawe na hili. Sasa inakuwaje wameingia kwenye ushirikina tena? Wayuqimu sala, na jengine walioamrishwa wasimamishe sala, wayutu zakah, na watoe zaka, wadhalika dinu alqayyima, na hiyo ndiyo dini iliyonyoka ya usawa kabisa. Kwa hiyo unakuta kwenye Qur'an jambo la al-ikhlas limepewa kipaumbele, na ndio maana wanavyuoni rahmatullahi alaihim wanalizungumza awali katika vitabu vyao. Kwa hiyo na sisi kumbe mwanzoni mwa darsa yetu hii tunapaswa tokea leo kuzisafisha nyoyo zetu, kwamba tunakaa hapa tunayasikiliza haya, tunayasoma kwa ajili ya kumridhisha Allah peke yake na kwa ajili ya kuyafikisha haya ulimwenguni, nao pia wakayatendee kazi. Al-ikhlas mwanzo wa amal ni kitu muhimu, na katikati ya amali uangalie moyo, bado umo katika al-ikhlas au ushayumbishwa na jambo jingine lishaingia. Na mwisho wa amal ni muhimu kumwomba Allah istighfar, na Allah aikubali juu ya mapungufu yaliyoingia ndani ya amal. Kwa hiyo hiyo aya tuliyoisoma ya Suratul Bayina, na kuna Suratul Hajj ya 37, Allah anasema lan yanala Allaha luhumuha, Allahu jalla wa ala hazimfikii damu, hazimfikii nyama za hao wanyama wanaochinjwa. Katika hija kule mahujaji wanachinja wanyama. Sasa zile nyama zao hazimfikii Allah, wala Allah si mhitaji wa zile nyama, kwa sababu yeye si mhitaji wa kula, bali hao wanyama kaumba yeye. Wala dimauha, wala zile damu za wanyama hazimfikii Allah azza wa jalla, si mhitaji, wala si kwamba yeye anafaidika na damu wa unyama. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini kinachomfikia yeye ni ule uchamungu wenu. Na uchamungu katika uchinjaji, moja kati ya mambo ya uchamungu ni kuchinjwa wale wanyama kwa ajili ya Allah, kisinuiliwe chengine. Na watu kama kuna ibada wameipoteza tauhidi na al-ikhlas ndani yake wakaingiza ushirikina, basi mmojawapo ni ibada ya uchinjaji. Wanachinja watu kunuilia mzimu, kunuilia masanamu. Walikuwa wakichinja kwa ajili ya masanamu huko nyuma. Lakini pia leo Muislamu anaweza akafika mahala akafahamu kwamba kwa utukufu wa shekhe huyu ambaye alikuwa ni shekhe wetu, alafu walii huyu na ana sifa kadha wa kadha, kwa hiyo ni katika waja wema ambao tunapaswa kuwaenzi na kuchinja kwa ajili yake. Kwa hiyo anachinja karibu na kaburi lake kama kwamba anamchinjia yule. Haya mambo ni ya ushirikina mkubwa, Allah tuhifadhi. Kwa hiyo pia katika mambo ya uchinjaji yanataka tauhidi na al-ikhlas, na yafanywe kwa ajili ya Allah azza wa jalla peke yake. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul in tukhfu ma fi sudurikum, waambie kama mtayaficha aliyomo vifuani mwenu, au tubduh, au mkayadhihirisha, ya'lamuhu Allah, Allahu jalla wa ala yote anayafahamu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunapaswa kuyajua na sisi kuyachukua katika maisha yetu na kuyatendea kazi. Al-ikhlas ni kitu muhimu. Bila ikhlas amali haikubaliki, na ikhlas mahala pake ni moyoni. Kwa hiyo tuangalie vizuri moyo. Ikhlas haiko kwenye ulimi, ikhlas haiko katika viungo, ikhlas imo ndani ya moyo na tauhid. Kwa hiyo ni amali ya moyoni, na sote tunajua kwamba moyo ni kiungo kimoja muhimu sana na kina thamani katika mwili wa mwanadamu, na kikitengenea mwanadamu ametengenea, amefanikiwa. Basi kama ilivyokuwa moyo ni kiungo chenye thamani, na ile amali yenye thamani ikawekwa kwenye kiungo hicho, al-ikhlas. Kwa ikhlasi haioni malaika akaiandika, wala haioni sheitani akaifisidi. Maneno ya wanavyoni hayo, kwa sababu imo moyoni, anaijua Allah. Lakini athar na alama zinaweza zikaonekana, kama baridi. Baridi huioni kwa macho, hata maji baridi, lakini athari za nje ya gilasi, ule umande utaonyesha kwamba humu mna maji baridi. Kwa umande nje ya gilasi umejulisha ubaridi wa maji yaliyomo ndani ya gilasi. Hivyo hivyo basi athari za ikhlas zitaonekanwa, na hizi akaja akaziona sheitani, ndo anafanya bidii kukuletea ria. Lakini hasa ikhlasi yenyewe ndani ya moyo anaijua Allah.
Allah turuzuku al-ikhlas sote, ambacho ni kitu kikubwa hicho na ni sababu ya mafanikio ya mwanadamu. Lakini sambamba na al-ikhlas katika ibada, chengine kiwe ni kuihudhurisha nia katika mambo ya ada, ili ada igeuke kuwa ni ibada. Matendo yetu ya kila siku ni kitu muhimu hicho kwa ajili ya kuwa sisi ni wavunaji tu wa akhira na kuongeza utajiri wetu wa akhira katika kila kitendo tunachokitenda. Al-ihtisab, kutarajia malipo. Ihdaru nia, kuihudhurisha nia katika amali zetu. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah, wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.